Kiba sio miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri.
Wacha we.
I'm telling you. Sio miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri. Kiba aende akalee watoto. Mziki aache vijana wao wenye damu changa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, jamaa ambaye amejawa na fakti nyingi. This time naweza kumuita CEO himself. By the way, kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika kuelekea kumaliza mwaka huu 2022. Tumeona kila mtu amekuwa akitoa listi ya wasanii wake wakali ambao wamefanya vizuri kwa 2022. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekwa kwenye nafasi za chini kabisa. Sallam SK kamweka Alikiba nafasi ya chini. Babu Tale pia akamweka Alikiba nafasi ya chini. Vile vile Mkubwa Fella akamweka Alikiba nafasi ya chini kabisa. Tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fact. Tunataka tujue yeye ana lipi la kuongea katika hili ambalo linaendelea huko mtandaoni. Mambo vipi Mr. Pimbi?
Good good mzee baba, mambo fresh.
Maisha yanaenda
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
kwema?
Kwema kabisa.
Umejiandaje kumaliza mwaka 2022?
Yaani nimejiandaa kufanya mawe juu ya mawe, yani kuwapa burudani mashabiki zangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi nilivyojiandaa na kuenjoy na familia yangu. Basi hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Na kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwamba nipo ukingoni mwa mwaka. Mungu naomba unisaidie basi niweze kuumaliza mwaka vizuri.
Watu wengi wamekuja na listi ya wasanii wao ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2022. Kabla tujaenda mbali, kwako wewe nipe listi ya wasanii wako 10 waliofanya vizuri mwaka huu 2022.
Wa kwanza ni Rayvanny. Wa pili ni bwana mdogo Jay Melody kwangu mimi. Wa tatu ni Marioo. Wa nne Kusa siwezi kumwacha. Zuchu. Wa tano Mbosso. Wa sita Mavokali, ni wa saba, nyimbo ni moja lakini fantastic. Wimbo mpaka DJ Khaled anakaa na kusikiliza, sio jambo la kitoto. Kwa kwangu mimi anakamata namba 7. Namba 8 kwangu mimi naweza nikamweka Nandy. Namba 9 nitamweka King Kiba. Ya namba 10. Namba 10, namba 10 2022. Namba 10 Mabantu huwezi kuwaacha.
Sijamuona Diamond kwenye listi yako.
Hayupo mimi kwenye listi ya watu waliofanya vizuri 2022. Diamond hayupo.
Sijamuona Harmonize kwenye listi yako.
Hayupo kwenye listi yangu. Hawa nilokutajia mimi ndo wasanii ambao wametoa hit song. Unajua unapozungumza msanii ambaye anatoa nyimbo alafu yeye kwa sababu ya kelele zake zinafuatiliwa, ni vitu viwili tofauti na msanii ambaye anatoa hit song.
Chitaki.
Hamna nyimbo mle, uozo mtupu. Kuna nyimbo gani mle? Ile Chitaki kuna nyimbo gani? Mambo ya kitoto kitoto tunakuja kutuimbia sisi watu wazima. Chitaki, Chitaki kwa mtoto mdogo anajifunza kusema. Sanaa ni ubunifu, sio ubunifu. Huu ni uchafu anaotufanyia sisi. Chitaki ndo nini? Yaani hata ukisikiliza eti Chitaki Chitaki katika nyimbo ambazo wallahi nakwambia nikikaa nisikilize hivi, nikikuta mtu anasikiliza namwambia naomba toa. Chitaki, hamna nyimbo mle. Katika wasanii, list ya wasanii waliofanya vibaya 2022, wallahi nakwambia Diamond ni namba 1.
Sawa, kabla tujafika kwenye listi ya wasanii waliofanya vibaya, hebu tubaki hapa. Kwa nini Alikiba umemweka nafasi ya 9?
Alikiba hajafanya vizuri. Yaani to be honest, wewe nikikwambia nitajie wimbo pendwa wa Alikiba 2022 utakosa.
Utu.
Nyimbo ya kawaida ilikuja tu kama upepo ikaondoka. Ukipima utu na Mapopo ni vitu viwili tofauti. Mapopo ni hit song, Mapepo ni wimbo mzuri, Mapopo the best song. Kwa hiyo bado Alikiba ana kazi kubwa ya kufanya. Ana kazi kubwa sana. So Alikiba wote kina Amo, kama Amo na Diamond ndo kabisa mimi huwezi kuniambia. Hata top 10 hawamo. Hawamo kwenye top 10. Mtu anakaa anamwimbia demu wake.
Nyimbo album nzima akamwimbia demu wake. Akitoka kumwimbia demu wake anaimba ana diss WCB. Alafu uniambie kwenye top 10 unamweka huyo msanii. Na kukata makofi makubwa.
Ha?
Na kukata makofi makubwa ukiniwekea Diamond na Harmonize kwenye top 10. Na kukata makofi makubwa. Unamwachaje mtu kama Kusa? Katoa hit song zaidi ya 3. Kusa. Unamwachaje Jay Melody? Ametoa hit song back to back. Unamwachaje mtu kama Marioo? Moja ya album kali ni album ya Marioo. Unamwachaje? Unamwachaje Vanny Boy? Ndo ameshikilia usukani.
Namba 1.
Nitongoze. Unaiachaje? Ile ndo hit song. Wimbo pendwa 2022 Nitongoze.
Naona kama nampendelea.
Sipendelei, ndo iko haki. Sisi tunazunguka kwenye show. Zile nyimbo zinapigwa za wasanii. Tunaona lile vibe la watu wanavyolipokea. Nyimbo ya Nakupenda, nyimbo ya Marioo, sijui naogopa, sijui nini. Alafu na goma la Rayvanny likipigwa Nitongoze, baba nenda club uone. Nenda zunguka kwenye mabaa, Nitongoze ipigwe uone. He's number one.
Alikiba ni kama hajapendezewa na vile ambavyo anawekwa nafasi mbovu mbovu kwake yeye. Unalipi la kumwambia Alikiba au mtazamo wako ukoje?
Hakuna msanii ambaye anapendezwa kuweka kwenye nafasi mbovu. Lakini ukiwekwa, kwa nini mwanzo Alikiba alikuwa hawezi kuwekwa kwenye nafasi mbovu? 2014, 13, 15, 16 ulikuwa ukitaja Diamond unataja Kiba. Ukitaja Kiba unakuja kwa Diamond. Why? Kwa nini saizi Kiba amekuwa na promotion? Ni kwa sababu pia anafanya vibaya. Kiba sio miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri.
Wacha we.
I'm telling you. Sio miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri.
Alikiba huyo.
Sio miongoni. Hebu huyu Lord Music tu katoa ule wimbo wake Kubali, si ndio? Niletee wimbo wa Kiba ambao unaweza ukasogea kwenye Kubali 2022.
Ni king yule.
King is not issue. Watu wanataka kazi. So ukalie mi king, mi king. King haikusaidii chochote. Watu wanataka wimbo mzuri, watu wanataka kazi nzuri. Weka kazi nzuri hapo. Kwa nini Jay Melody anapigiwa upatu kwenye nafasi za juu? Ni kwa sababu bwana mdogo amefanya kazi nzuri. Kwa nini Mbosso anazungumziwa? Kwa sababu amefanya vizuri. Kiba hajafanya vizuri. Kwa Kiba atulie. Kiba anapaswa kubadilika. Aina ya mziki wake anaofanya sio mziki ambao Watanzania bado wanaupenda. Kiba anaendelea kufanya mziki wake ule wa kina Makmuga, mziki wake ule ya Karimu, mziki wake ule wa zamani Cinderella, sio mziki ambao sasa hivi unapendwa. Nowadays kuna aina ya mziki unaopendwa. Lazima uimbe kama miondoko ya kina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Lord Music, na kutajia vizazi vipya, wakina Kusa. Tazama miondoko yao. Njoo huku, changamana na vijana. Hataki. Kama hataki tunakutupa huko chini. Top 10 anashika nafasi ya 10. Tena wengine wamempendelea kumpa nafasi ya 9 sio ya 7. Kiba nafasi ya 10. Na ya 10 akikaa vibaya yule mtoto Lord Music anamshusha.
Alikiba huyo.
Akikaa vibaya kuna watoto wengi sana watamshusha, wakina Sarafina wale wanakuja kwa kasi.
Yo!
Watamshusha.
Yo!
Yo imebaki huko kwa kina Makmuga na Cinderella, hamna kitu. Kiba hamna kitu sasa hivi.
Ye baba.
Yeye aliye sana watoto watano Kiba. Akalee watoto. Kazi ya mziki aachie wengine. Kazi ya mziki Kiba aachie wengine akalee watoto. Ana watoto watano. Kulea sio issue. Sio swala dogo swala kulea watoto. Kiba aende akalee watoto. Mziki aache vijana wao wenye damu changa.
Kwa hiyo unaungana na Sallam SK pamoja na Babu Tale kwamba Alikiba hajaonewa, ana deserve kukaa kwenye hiyo nafasi.
Ana deserve. Ana deserve. Sijalizishwa tu na baadhi ya vipengele Babu Tale alivyoviorozesha. Kuna baadhi ya sehemu ameweka utimu. Ameweka ile kwamba mimi nafanya kazi WCB, kawapendelea baadhi ya watoto. Nimeona kuna listi mpaka Lava Lava. Wewe unaweza kumtaja Lava Lava kwenye top 10? Babu Tale nimeona ameorozesha mpaka Lava Lava. Lava Lava.
Akinipenda mama inatosha.
Katika wasanii walooza wameshazikwa muda mrefu ni Lava Lava. Kuna mwanamuziki anaitwa Lava Lava siku hizi. Oya, Mbengo, nakwambia hivi, mweke Lava Lava hapo, mweke Mr Pimbi hapa. Uone bala lake. Usizunguke nao wengine wakubwa. Lava Lava mweke hapo, mweke na Mr Pimbi. Achomoki.
Ana demu mzungu.
Ah, demu mzungu wapi wewe? Mzungu aliofulia, mzungu aliofilisika yule. Amekuja Bongo naye anataka kutuletea. Kwanza fashion ya kutoka na wazungu ishaisha. Aende Zanzibar huko ndo kuna fashion ya kutoka na wazungu, sio Bongo. Bongo hawezi kututishia mzungu. Wazungu wenyewe wale wazungu wamefilisika. Ah, mzungu amsaidie sasa. Mzungu amsaidie, ampe hata ndinga tu kali. Maana tuliona Amo alipewa ndinga kali nini na mzungu, maisha safi. Yeye anatembea na mzungu alofilisika. Alafu unasema mzungu.
Sawa. Neno moja kwa Alikiba.
Anayo nafasi ya kubadilika.
Alikiba huyu.
Bado anayo nafasi ya kubadilika. Ni mmoja ya wanamuziki wazuri, mmoja ya wanamuziki ambao wamejaliwa vipaji vikubwa sana. Ila anapaswa kubadilika. Anapaswa kujua muziki wa sasa hivi umebadilika, kuna kitu unakihitaji. Umeelewa? Vitu hivyo angalia kwa bwana mdogo Mbosso, angalia wakina Jay Melody, waangalia wakina Kusa, waangalia wasanii wengi wakina Rayvanny, Vanny Boy. Ni wasanii ambao Alikiba anapaswa kuangalia wale vijana kuwafanya kama kioo. Angalia mtu kama Vanny Boy, tuzo za kimataifa tatu ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya tatu, sio tatu. Ndani ya mwaka mmoja za kimataifa. Anaenda Diafa anachukua tuzo, Afrima anachukua tuzo, anatoka hapo anaenda Uganda anachukua tuzo. Tunataka wasanii wa namna hii. Wewe tangu umekaa hapa Kiba amechukua tuzo gani?
Yule ni mfalme.
Ah, ufalme uchukui tuzo. Kiba mwaka 2022 amechukua tuzo gani? Achana na Kiba. Huyo Diamond 2022 amechukua tuzo gani?
Alichukua moja.
Bana, ile ya kupewa nyuma ya stage kuna tuzo. Tuzo unapewa nyuma ya stage unasema umepewa tuzo. Yaani Mbengo zinatoka tuzo ya moja ya channel zilizofanya vizuri. Wenzio wote pale wanapewa mbele. Wewe unakuja kupewa nyuma, unasema umepewa tuzo. Diamond alipewa tuzo nyuma. Hey, watu sherehe zimeisha ndo wanapewa tuzo. Mbona nani huyu nani Rayvanny tumemwona pale amekaa front pale. Na Aseki wamepewa tuzo in front of people kwenye stage yenyewe, kwenye shughuli yenyewe wameenda pale wamezungumza. Diamond umesikia pale alitajwa. Hey, tuzo ya mchongo ile anapewa pewa nyuma ya stage pale, ana jamani msiniache hivi hivi. Wananywa basi na wewe live acting sijui performance sijui vitu gani.